Ibrahimu alifunguliwa milango kwa sababu alitii sauti ya Mungu, alitii maagizo ya Bwana. Yamkini katika mazingira ya kawaida ingekuwa mimi na wewe, mtihani ungekuwa mkubwa sana. Haleluya! Lakini ile Ibrahimu alinyenyekea kwa Mungu, akashuka mpaka chini. Mungu alipomupa maagizo magumu na mazito juu ya mwanawe, tena mtoto anamuuliza baba, kuni tunazo, moto tunao, na kisu kipo, yuko wapi mwana kondoo? Baba yake kamtwisha mzigo wa kuni, akasema mwanangu, twende, Mungu atajipatia kondoo tunapokwenda. Wakati ndani ya moyo wake anajua Ibrahimu kwamba mwanangu naenda kumchinja. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya moyo wa Ibrahimu anajua kwamba mwanangu Mungu kasema nikamtoe. Halafu mtoto ametii, amebeba na kuni, anamuuliza baba yake, baba, kuni mbona tunazo na moto tunao na kisu unacho, tena una sime, inawezekana una jambia kubwa, lakini mwana kondoo mbona hatuna? Hapa tunaenda mlimani, kondoo tumewaacha nyumbani. Baba anasema twende mwanangu, Mungu atajipatia mwana kondoo tunapokwenda. Jaribu kuangalia ni imani ya jinsi gani. Sasa hiyo imani ya Ibrahimu ndiyo kanisa limerithishwa, tuwe na imani kama hiyo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwamini Mungu kama yani mwamini Mungu kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, kwa mali zako zote. Kila kitu ulicho nacho ifanye kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ni lazima kanisa tuwe na macho ya rohoni, kwa sababu mitego iko mingi mbele yetu. Tuangalie ni jinsi gani tunavyoenenda leo, kwa sababu kila unapopita kuna kengele nyingi zinalia mbele yako. Kuna kengele ambazo zinasikia katika masikio yako, na matendo mengi yanaonekana kwa macho, na akili yenyewe inaanza kupambanua. Mwisho wa safari na sisi zinapoteza mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Huwa nalipenda sana taifa la Israeli ambalo ndilo dira ya imani yetu. Hakuna watu waliopata tabu nyingi duniani kuliko taifa lolote duniani kama Israeli. Yaani kila wanapokaa wale jamaa huwa wanawindwa tu kama swala. Lakini katika maisha walionayo Mungu yuko pamoja nao katika ile safari. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Vivyo hivyo hata watakatifu waenda mbinguni, kama utaishi sawasawa na Mungu anavyotaka, maisha yako yatakuwa ya kuwindwa na adui. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kila siku utakuwa unawindwa, kila siku adui atakutafuta, utawindwa kwa maswala. Lakini Mungu akiwa upande wako, ni nani atakayekuwa kinyume na wewe? Mungu atasimama na wewe katika kila safari. Maana wakati wa usiku Mungu atatuma malaika, watakulinda, watakutunza. Unapokuwa umekata tamaa, Mungu atakutia nguvu katika hiyo safari. Hata kama utakapopungukiwa utakuwa na kidogo, lakini Mungu atakulisha kwa hicho kidogo ulicho nacho, uhakikishe kwamba hutokufa na njaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tatizo kubwa lililopo ni kwamba mara nyingi tunakata tamaa. Unaona kama Mungu hayupo. Lakini kuna mama mmoja wakati amefuatwa na mtumishi wa Mungu Elia, akamwambia, nimekuja kwako, nina shida, naomba nitengenezee chakula kidogo nile. Yule mama wa Sarepta akasema kwamba mimi nina unga kidogo na mafuta kidogo, nataka Ili tusubiri kufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Eliya akamwambia, nitengenezee mimi kwanza. Tengeneza hicho chakula ambacho unataka ule na mwanao, nitengenezee mimi kwanza nile. Haleluya. Inawezekana ingekuwa mimi na wewe tungeambia hapana. Na mimi nikasema ndani kwangu mimi hata mafuta sina wala unga sina kabisa, hatuna. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ni neno la Mungu linatutia nguvu kwa sababu ya safari tuliyo nayo. Yule mama akamwambia, na hapa kwa Mungu wangu nina mafuta kidogo na ngano kiasi. Tunataka tutengeneze, mimi tuko wawili katika nyumba yangu, mimi na mwanangu. Tunataka tutengeneze ili tule, tukimaliza tusubiri kufa. Eliya akamwambia, nitengenezee mimi kwanza nile mimi, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama akasema sawa, kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu, mimi nitafanya. Yule mama akafanya. Alipokuwa anafanya, inawezekana akawa anafikiri baada ya hapo inakuwa nini? Lakini matokeo yake baada ya kumaliza kuja kuangalia katika kile chungu chenye unga, akakuta unga bado upo. Mbona nilichukua wa mwisho? Akaangalia kwenye kile kachupa, akakuta kwenye chupa mafuta yapo. Akasema sasa na siku moja tutengeneze tule tufe. Akatengeneza. Baada ya kumaliza kula, anarudi kwenye chungu, unga upo na kwenye mafuta mafuta yapo. Bwana Yesu asifiwe. Usiwaze kwamba Mungu atakuacha. Mungu tuliye naye ni Mungu aliye mkuu. Tutafika tunakokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Imani, uwe na imani kamilifu. Tembea na Mungu wako, uwe na tumaini kwamba Mungu anaweza kuniokoa. Mungu anaweza kunibariki. Na katika mapito haya nitapita tu, nitashinda, kwa sababu Mungu akiwa upande wangu anasema kwamba hakuna kinaweza kuwa kinyume na mimi. Ni ahadi ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Binti yangu, usiwe na wasiwasi. Usione kwamba Mungu amekuacha. Katika mapito ulionayo ukaona, usione kwamba Mungu amekuacha. Mungu hajakuacha kamwe. Kijana, katika mapito ulionayo usiwaze kwamba Mungu amekuacha. Mungu hajakuacha. Utashinda tu katika mapito yako, Mungu akiwa upande wako. Simama na Mungu sawa sawa. Uwe mwaminifu katika hema la Mungu kama Ibrahimu. Kuna mama mmoja, neno la Mungu linaniambia, mumewe alikuwa anadaiwa, hapo akaweka rehani mke na watoto na mali alizonazo. Akafika akasema kwamba tunakuja kwa ajili ya vitu ambavyo kwa vitu ulivyochukua. Tunataka kuchukua mtoto awe mtumwa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Akamfuata nabii Elisha, akamwambia Elisha, mimi na shida katika hema langu. Mume wangu ameweka rehani vitu. Sasa wanataka kuja kuchukua na mwanangu wawachukue, wanangu wawili wawachukue wawe watumwa. Nafanyaje? Elisha akamwambia usiwe na wasiwasi. Nyumbani kwako una nini mama? Akamwambia mimi na chungu kimoja kimejaa mafuta tu. Akamwambia usiwe na wasiwasi. Nenda kachukue vyombo vingine kwenye nyumba kwa majirani zako. Vyombo vilivyo tupu kachukue, weka ndani. Yule mama akaenda kuchukua vyombo vilivyo vitupu akaweka ndani. Akamwambia sasa mama, ingia ndani, jifungie katika chumba chako. Hayo mafuta uanze kujaza kwenye vyombo vingine.
Mstari wa 11 na wa 12. Maandiko ya Mungu yanasema, haya basi ukawaambie watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi, tazama
Unaweza ukafika mahala ukafikiri kwamba mimi naenda na kwenda kwenye ukombozi, kumbe unaenda kuangamia. Nakumbuka kuna mkutano wa wamama ulifanyika Kiembeni. Hata kwa kutenda mambo mabaya anafanikiwa, lakini kwa Mungu ndio analeta baraka. Milango ya Mungu inafunguka. Mungu anamimina mibaraka katika maisha yako wewe, watoto wako na vilembwe na vijukuu. Maana Mungu anasema kwamba nitakubariki kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha wale waniaminio. Bwana Yesu asifiwe.
Baraka zinakuwa endelevu, lakini mafanikio huwa yanakoma. Unaweza ukapata wewe, lakini mwisho kwako wewe tu, na ukiondoka Mungu akikuchukua, baraka zinaishia pale. Wasikiliza watumishi wa Mungu wanachokusihi, wanachokuelekeza kupitia maneno ya uzima yatokayo kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na usome kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza mstari wa 17, sura ya 17 mstari wa 10 na 16. Namalizia hapo. Nifanyeje ili niweze kufanya mapenzi ya Mungu? Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 10 na 10 mpaka 16.
17 mstari.